Mambo vipi mwanafamilia wa Rick Media, karibu sana. Ni wakati mwingine tunakutana kwenye episode mpya ya Business Trip. Of course tunakutana na wafanyabiashara ambao wanakuwa wanafanya biashara zao fulani, tuja kusikia pia historia zao mpaka wameweza kusimama kwenye biashara na vitu vingine vingi. So leo hii niko na my brother hapa, tutaenda kumfahamu zaidi jina lake, lakini pia kampuni ambayo anaiendesha kwa sasa, tutafahamu pia inadili na vitu gani. So kuna mengi ukiwa kama mfanyabiashara au mwananchi wa kawaida unaweza kujifunza kupitia kile ambacho tunaenda kuzungumza naye hapa. Mimi naitwa Ricky, nikukumbushe tu kwamba nadhaminiwa na Goldberg Beer nambari 1 nchini Tanzania kwa sasa. Nikukumbushe tu kwamba bia hii haiuzwi kwa watu walio chini ya umri wa miaka 18, lakini pia kunywa kistaarabu bwana, kwa sababu mwisho wa siku starehe pia zizingatiwe. So unakunywa, unapitiliza, unafanya na vitu vingine. Lakini pia kwa sahau Mtash Motors ambao ni wauzaji wa magari. Kama unahitaji gari, kuagiza gari kutokea Japani na sehemu zingine ulimwenguni, basi unaweza ukacheki Mtash Motors Instagram, hapo unapatikana kama mtash_motors. My brother, mambo vipi?
Naam, mambo fresh, yes.
Uko poa kabisa?
Niko poa sana.
Karibu sana.
Asante bwana.
Ni wakati mzuri napata nafasi ya kuzungumza na wewe hapa.
Naam.
Najua kuna madini mengi tunaenda kujifunza.
Mie pia brother.
Okay.
Naam.
Sawa, tuambie kidogo, tujitambulishe kidogo. Nani, jina na nini mengine kuhusiana na wewe?
Kwa jina naitwa Desmond John Lufega.
Ndio.
Mimi ni mjasiriamali wa kati.
Okay.
Natokea Mwanza, ni Msukuma.
Ni Msukuma?
Yeah.
Hivi mfano mtu ukimwambia mjasiriamali wa kati, layman, unaweza kumueleza ni mtu wa aina gani?
Mjasiriamali wa kati ni mjasiriamali wa kati ni yule ambaye ameshajua nini anahitaji kwenye biashara yake.
Sogea tu mic kidogo. Okay.
Ashatoka kule alipotoka, sasa ashajua nini anahitaji kwenye biashara yake, anakuwa mjasiriamali wa kati. Huyu wa kwanza anakuwa bado hajajua anachokitaka, kwa anakuwa anafanya vitu vingi kwa wakati mmoja ili kutafuta kile kimoja ambacho anakitaka.
Okay. Okay.
Hiyo ndo maana mimi ni kampuni yangu inaitwa AXLE Group Limited.
Sawa, kutoka kampuni gani? Okay.
Yeah, ni group of companies ambayo ina sub companies ndani yake.
Okay. Tuambie kuhusiana na AXLE Group Limited, ni kampuni ya nini na deal na vitu gani, hizo sub companies ziko humo ndani pia tufahamu kidogo.
AXLE Group ni group of companies ambayo ina deal na sourcing from Asian and tuna business consultants pia, tuna finance consultants pia, tunafanya logistic and tunafanya biashara ya export.
Okay.
Yeah, biashara ya export mazao, nafaka pamoja na magari ya, I mean, pamoja na madini, makaa ya mawe.
Okay. Okay. Ni mwaka gani tu since imeanza kuoperate?
Hii kampuni imeanza kuoperate mwaka jana.
Mwaka jana.
Yes, mwaka jana mwezi kama wa 7 au 10.
Okay. Okay. So far kila mtu amekuwa na mtazamo wake juu ya uanzishaji wa makampuni kwa hapa Tanzania. Kampuni yako inadili na vitu vingi sana, ukiwa kijana, ukikuangalia bado kijana na nini, umeenda kuinvest kwenye biashara ambayo naamini tutazungumzia figa nyingi zaidi, si ndio?
Ndio, ndio.
Labda pengine mtu anataka kufahamu safari yako ya mpaka kufika leo kuwa mjasiriamali wa kati ambaye unamsema kwamba tayari umeshafahamu direction ya biashara yako iko wapi. Ilianzia wapi hiyo biashara yako? Na nini ambacho kilikudrive mpaka sasa hivi tunasema tuna group of company?
Mimi biashara yangu nilipomaliza chuo 2012, 2011, maana nilisha certificate.
Okay.
Nikaanza kujihusisha na mambo ya udalali, kuuza simu Kariakoo, mtaa wa Grey pale.
Okay. Okay.
Kwa Kariakoo nimeanza kuuza simu kwa mtaji wa 100,000.
Mwaka gani huo?
Ilikuwa ni 2012.
Okay.
Mtaji wa 100,000. Nilifika pale na mtaji wa 100,000, nikamfuata mtu mmoja, nikamwomba ushauri. Nawezaje kufanya biashara ya simu kwa hela hii? Akaniambia unaweza ukadili na simu ndogo ndogo. Mimi nikakaa nikawaza, nikamtafuta mtu ambaye alikuwa anauza simu za 15,000, 20,000 mpaka 50,000 ndio ilikuwa kiwango cha mwisho. Ndio safari yangu ilianzia hapo, lakini nilikuwa na keep records.
Okay.
Kwa hiyo nikinunua simu 15,000 nauza 25,000 au 30,000. Kwa hiyo napata faida 15,000 au 10,000 ukitoa na ile ya matumizi. Kwa hiyo nikaanza kugenerate mtaji wangu mdogo mdogo pole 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 pole. Kwa hiyo ikatoka 100,000 ikaja 200,000, 200,000, 300,000, 300,000, milioni. 2014 nikapata kiframe. 14 nikapata kiframe cha mtu tukawa tunashare pale.
Okay. Okay.
Kwa hiyo nikawa nafanya sasa kutoka kwenye kuuza simu nikawa fundi.
Nikawa fundi simu. Kwa lakini nikabase kwenye iPhone.
Ah.
iPhone peke yake. Kwa hiyo nikafanya ufundi pia, nikapata fedha nyingi sana. Nakumbuka baada ya kujipata 2017 ndo safari yangu ya kwenda China sasa.
2017 ukaenda China.
Ndo safari yangu ikaanzia hapo ya kwenda China.
Nini ambacho ulikwenda kukifuata China?
China kipindi kile tulivyokuwa wadogo afu tunashika hela nyingi.
Maana najua kipindi hicho bado kilikuwa China sio dili wala nini.
China ilikuwa ni kwa sababu tulikuwa hatuna information.
Yeah.
Tulikuwa tunakijua sisi China tuseme mtapata simu, accessories, protector, labda na makava. Ndio biashara. Lakini mimi nilikuwa naona kuna kitu. Yaani kwa sijui ni kitu gani. Kwa hiyo tulivyoenda safari ya kwanza, nikanunua tu vile vitu ambavyo navitumia basic kama vioo vya simu, battery, USB cables. Nikaa nanunua na kuja kuuza. Lakini faida nilikuwa sijui napata au nakosa. Lakini nilikuwa tu na hela. Kwa hiyo ikaenda ikaenda. Sasa wenzangu ambao walikuwa na information, unajua kidogo exposure kwa sisi tutoka familia duni. Tukaenda ambao magrupu yakajitenga. Tulikuwa team kama watu watatu. Kwa hiyo walikuwa wana biashara zinakuwa, tukajitenga. Kwa sababu ambao tuko pale pale, magari nini, bata kidogo, nyumba nzuri.
Okay.
Sababu nakumbuka pia mimi nilianza kumiliki magari nikiwa mdogo sana. Nilikuwa na gari kama 4.
Biashara ilitiki ba.
Sana. Nilikuwa na gari 4, nikitoka asubuhi nachagua ipi. Nilikuwa na gari ya kutumia Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Ijumaa na Jumamosi. Lakini kumbe nilikuwa najiua mwenyewe bila kujua. Kwa hiyo muda umeenda kuja kusanuka sasa mapema. Wenzangu wako mbali sana.
Mwaka gani huo?
2019 hiyo.
Okay.
2019 20, wenzangu wako mbali sana. Kwa hiyo ikabidi sasa pale yani da akili nilifilisika.
Yaani kiufupi ni kama vile ulifilisika.
Alikuja kufilisika kwenye COVID.
Ndio hapo ndo kabisa.
Kwenye COVID pale ndo nilifilisika bankrupt kabisa and ilikuwa ni mbaya, ila ilibidi tu iwe hivyo kwa sababu ilikuwa ni kipindi cha kujifunza. Sababu nakumbuka nakusanya hela yangu ya mwisho, nimeenda kufanya ile deal, mzigo ukaja ukawa tofauti, afu bill za TRA na zenyewe shipping huku na huku kuja kulipa, tukajikuta ni hasara. Kwa hiyo tukashindwa mpaka kumlipa, mpaka kudeliver bidhaa ya mteja. Kwa hiyo mteja akatusamee tu bwana, hatuwezi siwezi kufanya, lakini ule mzigo ikabidi ubadilishiwe matumizi, ingawa hakununuliwa kwa matumizi yake. Kwa hiyo mteja ikabidi anunue mzigo mwingine.
Okay.
Yes.
Nataka nifahamu Desmond, maisha ya China kwa miaka hiyo ya 2010 na ngapi nasema 14?
2017. Naam.
2017 yalikuwa yako vipi? Kwa sababu sasa hivi tunaona wafanyabiashara wengi wa Tanzania tena hawaagizi vitu China, wenyewe wanaenda, kila mtu anaenda huko China. Maisha ya China kwa kipindi hiko yalikuwaje kwa wafanyabiashara, lakini pia market kwa ujumla huko China?
Maisha ya China yako very straight forward. Yote sasa utaamua unataka kuishije. Sisi tulikuwa tunakosea kipindi hicho, tulikuwa tunakaa hoteli za bei ghali cha kwanza bila kujua. Halafu tulikuwa tunanunua mizigo kwenye masoko ambayo yani tuseme kwa mfano kuna baadhi ya vitu, kuna sehemu ukinunua unakuta kuna tofauti kama 2500 mpaka 3000 mpaka 5000. Lakini si hujui, hujafanya research vizuri. Kwa hiyo unajikuta unakuja kununua mzigo kwa hela nyingi, lakini mzigo mdogo. Kwa hiyo utakuja kukupa shida kwenye kuuza.
Okay.
Alafu tena kuna lifestyle. Tulikuwa tunatumia sana taxi kuliko kutumia zile public transportation kama metro,
Ukifika kule na Yesu unataka kuishi kama wale.
vipikipiki vile. Lakini sasa sometimes pia tunachelewa kurudi hotelini. Kwa hiyo inabidi tupande taxi na taxi, unashangaa kwa siku umetumia laki, laki na nusu. Lakini kwa sababu pia hampigi hesabu, unaona tu hela ipo, lakini muda unavyozidi kwenda, unashangaa tu hela inapungua. Alafu ukiangalia umetumia wapi huoni, kumbe ni huku kwenye matumizi ya hoteli na transport.
Okay.
Na pia vyakula vya Kiafrika ni gharama sana compared na Chinese food.
Okay.
Kwa hiyo kuna vitu inabidi ujifunze.
Okay.
Naam, naam.
Sawa, unasema wakati wa COVID kidogo uliumba, sawa? Ni kama tunasema ulifilisika. By that time unafilisika, ulikuwa umefikia katika thamani gani ya biashara? Labda mfano niko tayari mimi worth yangu nikiangalia nafika kwenye bilioni au kiasi fulani, lakini nilikuta kwamba nimerudi tena chini.
Kwa kipindi cha Cha ile kipindi kile cha COVID nilikuwa all about 300 million.
Okay.
Nilikuwa kwenye 300 million.
Yaani milioni 300 hiyo.
Mzunguko wangu wa biashara zangu zingine tofauti na zile ambazo nilikuwa nazifanya za pembeni sasa za mitikasi yangu mimi.
Okay. Na ulivyorudi kwa shika mpaka kiasi gani?
Iliisha yote mzee. Na madeni na hata nyumba niliondoka nadaiwa.
Yote kabisa. He?
Sasa nakumbuka nyumba nilikuwa nalipa 700,000 kwa mwezi. Sinza pale. Nilishindwa kulipa. Ikabidi mwenye nyumba anipe grace period ya 1 year tena ya mwaka mzima.
Akakupa tu kae.
Lakini bado nikashindwa kulipa.
So huyo mwenye nyumba inabidi atafutwe sasa hivi apewe zawadi kwa sababu kwa maisha ya Sinza mtu akupe mwaka mzima ukae kodi 700,000.
700,000.
Okay.
Lakini yule mama nashukuru sana alinivumilia. Nilikaa miaka 2 pale. Sasa akaniambia, bwana mwanangu, sasa hapa mimi nimefikia mwisho.
Mimi mwenyewe ndo nategemea.
Kwa hiyo ikabidi tena nifanye maarifa mengine ambayo niliyajua, nikapata hela kidogo, nikarudi kwa nyumba ya 400,000. Bado ya 400,000 yenyewe ikanishinda kulipa.
Okay.
Nikahama, yaani mtu wa kuhama tu. Mwisho wa siku nikashindwa kabisa kulipa. Kwa nikaenda kukaa Magomeni.
Okay.
Nilikuwa nakaa na wadogo zangu. Kwa wadogo zangu nikawadispatchia vitu bwana. Yeyote anayeona kinachowezekana kuuzika kwa urahisi, auze, achukue hela akapange.
Muda huo magari yote tumeuza kila kitu.
Muda sina jambo.
Stress zilikuwaje kipindi hiko? Na ulihandle vipi hizo stress?
Brother,
Kwa sababu unajua sometimes wafanyabiashara wengi unakuta akirudi chini kama hivyo kuja kurudi tena kuwa katika level fulani ni changamoto sana.
Stress ya ilipokuja kwa mtu ambaye unajua sisi vijana lazima uwe na mpenzi na nini. Yaani hope kubwa ilikuwa kwa mpenzi wangu, akaniambia bwana, just calm down this amount of time, ili nalo litapita utaendelea. Lakini haikuwa hivyo.
Naye akakupiga tukio.
Mbio nyingi sana.
I say. Kwa hiyo naye akaona kwamba huyu jamaa huyo.
Yaani alikuwa haamini kwenye ndoto zangu pia. Sababu nilimwambia mimi ni mwepesi sana kukubaliana na tatizo. Kama nishakubali, hapa nimekwama.
Hapa nimekwama.
I don't have to do. Yaani hapa ni mwisho. Siwezi kufanya chochote. Kwa hiyo basi nikaona mimi isiwe shida, let me
Yaani ulikuwa na stress juu ya stress unasema.
sasa huku siwezi kukaa na familia, afu na mtoto pia, biashara sasa sina, balance nilobakiza kwenye account ni kama milioni 15. Ndio hiyo sasa upige hesabu, utafute ofisi ulipe, urani maisha yako wewe na ndugu labda majamaa kidogo, unajua lazima tukutane sometimes. Yaani unakuwa unaona
Na watu washaku group kwamba wewe ni mtu fulani wa status fulani.
Na mimi ninavyojulikana kwa vijana wengi ni hivyo yani, hiyo jamaa yani leo iko vizuri tu muda wote yani, kwa sababu unavyojiweka na wewe.
Ilikuwa inakutesa sana.
Mimi kunitesa kwa sababu nilikubaliana na mazingira. Kwa hiyo brother wangu alikuwa Dubai, nikamwambia hebu naomba ninunulie pikipiki. Nikanunulia kipikipiki changu kile, nikaa natumia sasa kipikipiki changu kabla sijakaa sawa kiuchumi. Lakini kuna pambana huku na huku na huku na huku. Kwa hiyo nimekuja kujipata nikarudi kwenye form, maisha yanaendelea bro.
Okay. Sawa. Tuna kampuni yetu sasa hivi. Basically tuwaambie Watanzania ni kitu gani ambacho tunahitaji wafahamu kuhusiana na kampuni yetu mpaka tukasema tuje hapa Rick Media tuzungumze zaidi.
Kwa Watanzania wanahitaji kufahamu, nadhani Watanzania wengi watakuwa wamepata majibu ya maswali yao mengi sana kwa sababu mimi ni mmoja ya vijana wa kwanza kabisa kufika China.
Okay.
Wa kwanza kabisa kwa hela zetu wenyewe, kwa hela zangu mwenyewe. Sasa nikaona kwa sababu sasa hivi nakaa sana China muda mrefu. It's better nikaja na kitu ambacho kitawasaidia na vijana wenzangu na watu wengine kwa kuwapa taarifa sahihi kwa muda sahihi. Kwa AXLE Group tukaja na sub company yetu ya kwanza AXLE Sourcing. Kwa AXLE Sourcing inasaidia kusource all the information from China to the client ama customer. Customer wa aina zote, sio mmoja, wa aina zote. Hata wafanyabiashara, kwa sababu wale jamaa zetu wenyewe digital inakimbia sana sasa hivi. Na vijana wengi wanatamani kuwa influenced na kufanya biashara. Umeona bwana? Kwa hiyo sasa sisi tumekuja na hii AXLE Sourcing ambayo itawasaidia Watanzania kupata taarifa sahihi.
Kuhusiana na biashara kule na masoko.
Kuhusiana na biashara, masoko, usafirishaji, bidhaa wanaotaka, yani kila kitu, kutengeneza product zao. Maana sasa hivi watu wanatengeneza bidhaa za vipodozi, sabuni, na wale wanataka kujifunza sasa kwa upana kwamba mimi nataka nifanye biashara China, je, where am I to start? Nitaanzia wapi?
Taanzia wapi, nitaishia wapi, nani ataniguide, kwa sababu kuishi China ni gharama na usafiri ni gharama, malazi ni gharama, kila kitu ni gharama. Lakini kwa mtu wa kwanza ambaye anayeanza, sisi tutampa taarifa sahihi kuanzia kupata visa, kwa sababu tuna viwanda ambavyo tunafanya navyo kazi, kupata visa, kusafiri, ndege gani anaweza akapanda kwa bei nzuri, sehemu gani, hoteli gani akae, usafiri gani atumie, na biashara anataka kuifanya, tutamsikiliza kwanza. Kama tutamshauri bana, hii biashara usifanye, hii ifanye.
Okay.
Naam.
Sawa, ni kitu gani ambacho umekiona wengine wanakikosa? Kwa sababu huduma hizo wapo ambazo wanazifanya. Kuna information gani ambayo unahisi Watanzania wanaikosa zaidi kuhusiana na biashara ya China?
Watanzania wanakosa information nyingi sana, sababu mimi niko China naona changamoto. Cha kwanza, mteja anataka kufanya biashara China, anataka kumlipa supplier ila hamfahamu. Cha pili, anahitaji kuwa na uhakika wa mzigo alionunua. Je, ni sahihi? Mteja anatakiwa kuwa na assurance na mtu anayedili naye ili pasiwepo na wasiwasi. Kwa kuna lack of information. Lakini huyu mteja akipata the full details information vizuri, nadhani atakuwa na imani na kile ambacho anakifanya, hatakuwa na imani na watu wanaowafanya, kwa sababu unakuta mtu mmoja anadili na watu wengi tofauti tofauti. Kwa hiyo ni ngumu kuwahandle watu ambao hujawa group kwenye sehemu tofauti. Kwa mfano sisi kama AXLE Group Limited tuna categories ya mitaji kuanzia dola 1,000 mpaka 100,000. Kwa hiyo kuanzia dola 1,000, 2,000, 3,000, 4,000, 5,000 wako na group lao tofauti, na kuanzia dola 10,000 mpaka dola 50,000 mpaka laki ni group tofauti.
Okay.
Naam.
Kesi gani kubwa ambayo, okay, endelee.
Hawa wa dola 50,000 na kuendelea ni watu wa full container tunaita. Ehe. Hawa wa chini ya dola 20,000 ni watu wa loose cargo, tunaita loose cargo, ambaye parcel inakusanya hii na hii na hii, ndo container linajaa, mnafanya shipping.
Okay. Kuna upigaji sana wanasema huko, especially wenzetu wame advance kidogo kwenye kuoda mizigo, kuoda bidhaa nje ya nchi. Yani kwamba yale mambo ya kwenda sokoni hayapo, yani yamepungua kwa asilimia kubwa wenzetu na order. Nimeona kitu fulani online na kioda na kinaletwa. Lakini kumekuwa kuna information kwamba watu wengine wanaweza kaoda kitu kupitia platform mbalimbali, kama Alibaba mfano, ulichokiagiza kinachokuja kiko tofauti. Wewe kama Desmond kupitia kampuni yako hiyo, hili mmelitazama vipi? Kwa sababu tunajua mna platform pia ambayo mnauza hizi
Sika atatupa address, tutaenda, tutauangalia, tutafanya conference call ama video call kwamba specification za mzigo ambao uliutaka ni huu, tumeuona ni sawa kama ulivyooda, au tutume sample kwanza kabla huja proceed na order. Ukilizika nayo ndio waendelee kufanya production. Na pia bado tutarudi tena kabla ya kuload container, kama ni mtu wa container, tutarudi tena kuconfirm kama the same quality ambayo ulioda ama sio. Kama ni ndio, utalodi container, tutaliseal na mteja tutamwambia unaweza sasa ukafanya malipo sasa ukamalizia the full payment na mzigo ukaondoka.
Okay.
Sasa hapo itategemea sasa ni mtu anataka vitu gani, itategemea. Kwa sababu kama ni vitu vichache, inaweza gharama ya kufika kwenye kiwanda ikawa ni kubwa kuliko mzigo wenyewe. Kwa sababu viwanda pia viko mbali, pale pale karibu.
Okay.
Naam.
Sawa, wanasema Wachina wapigaji sana. Kumekuwa na Wachina wajanja wajanja sana siku hizi. Ni kweli?
Wako wengi sana, wako wengi.
Okay.
Mimi nishapigwa mbona.
Umeshakupigwa? How was it?
Mimi nilipigwa kwenye mara mbili. Hela fake na nilipigwa kwenye mzigo.
Okay.
Sikukagua. Kwa hiyo mzigo nilochagua na mzigo uliokuja vikawa vitu tofauti. Na container likishafika hapa hauwezi kurudisha tena China, kwa inabidi ubadilishe matumizi ya ule mzigo kama unawezekana.
Okay.
Lakini so far yani kwa sasa hivi ni ngumu.
Na pia swala la feki hilo lipo sana.
Sana. Ndio maana China sasa hivi wana prefer sana kutumia mitandao yao ya online payment.
Okay.
Alipay, WeChat Pay. Lakini cash they don't prefer.
Hawataki kabisa kutumia cash. Sababu cash unampa mtu tax, mtu wa tax unampa labda RMB 100. Anakuambia hii hapana. Kumbe anapokuambia hii hapana anakupa fake. Wewe utatoa nyingine utampa. Atakwambia na hii hapana, anakupa fake.
He.
Hizo sasa zile unazompa uzipige picha. Ile akikurudishia una compare zile namba. Kama hazifanani namba, haiwezi kukubadilishia.
Okay. Mfumo wa serikali ya China ulivyoweka kwa wafanyabiashara, kwa sababu imeonekana kama ni nchi fulani ambayo iko suitable sana kwa wafanyabiashara haswa wanaotoka bara la Afrika, naweza nikasema useme kusini mwa jangwa la Sahara, wengi tunakimbilia China. Nini ambacho kiko special sana kwa China kwenye upande mzima wa ufanyaji biashara zao ambao unakuwa ni urahisi wa mataifa mengi haswa ambao wanaendelea kufanya nao biashara?
Urahisi wa China bwana, ule jamaa wana raw materials nyingi. Kwanza China peke yake ni nchi na watu bilioni 4.
Okay.
China pale pale kuna sehemu unaweza ukatembea kilomita 3,000, 4,000 pale pale. Pale pale China. Alafu wamekuja kurahisisha kuna wana biashara ya China wadili na quantities. Na katika wateja wakubwa wa China, Afrika hatupo.
Tena?
Afrika hatupo. Wateja wakubwa wa China wako Asia, huko Mexico, huko USA, huko Afrika bado tunajivuta, lakini bado tunaenda, lakini
No. Kwa hiyo pamoja na kusema kwamba bidhaa za China sio mieusho sana, quality yake ni mbovu, ni kweli hiyo pia kasumba ni kwamba inatengenezwa au Mchina anakupa kile ambacho wewe unakitaka?
hapana.
Wewe umekaa China.
Wachina bwana wana slogan yao moja. Wana slogan zao ziko tatu. How many piece? Which quality?
Mtu anaenda kununua bidhaa kwa bei kubwa, inakuja mpaka hapa Tanzania, bidhaa ni feki, haijapimwa.
Hapana. Bidhaa za Wachina za vipodozi ziko safi, ziko sawa kwa sababu ule shipping agent ambaye anakuwa na ship ule mzigo tayari anakuwa na kibali cha TBS.
Je, kibali anacho, document nazo kwamba TBS inamtambua. Je, nani ambaye anapima zile bidhaa kujua kwamba hizi ni bora? Kwa sababu inatajwa kwamba China watu wananunua vitu kwenye viwanda ambavyo sometimes ni local vile, watu unakuta wana viwanda vingi ambavyo sometimes vingine sio vile vikubwa sana, si ndio? Sasa umeshatengeneza product, wewe unachokifanya kampuni fulani nisafirishie niletee Tanzania, kampuni inachukua inachanganya kwenye container inaletwa hapa. Ikija hapa unaenda kuichukua moja kwa moja. Assurance ya mtumiaji wa mwisho iko vipi? Kwa sababu tunaweza tukatengeneza kwamba kila siku tukawa tunanunua vitu vipya, tunanunua vitu vipya, ila havijawa verified na TBS. Wewe kama mfanyabiashara unashauri nini pia kifanyike hata kwa serikali ili kuhakikisha kwamba mfanyabiashara anapouza bidhaa isije tena kamdhuru tena yule mteja ambaye ameuza?
Kwa mfano kama sisi AXLE Group tunadili na Asia yote. Kwa watu wa vipodozi, wanataka kufanya biashara ya vipodozi, huwa tunashauri sana tudili na nchi kama Thailand, Philippines, Korea, pamoja na hizi nchi pamoja na nani kidogo, kuna nchi inaitwa imenitoka kidogo. Hizo ndio nchi ambazo ni nzuri kwa vipodozi sana. Lakini watu wengi wa vipodozi huwa wanajua wanavyovitaka wao. Na kabla hawajaoda vipodozi huwa wameshanunua sample kwa ajili ya kutest.
Okay.
Wao kama wao kwa ajili ya kutest. Kwa mpaka mtu ananunua vipodozi anasafirisha, tayari ni bidhaa ambayo anafanya nini?
Anaijua.
Anaijua. Kwa hiyo akishakuja na ile sample atapeleka yeye TBS kwa ajili ya kupata zile vile vibali. Atapeleka TBS, atapima shirika la viwango na hao wanaitwa FD nini sijui wale. Wakishampa pepa zake anaoda mzigo mkubwa.
Okay.
Anaoda mzigo mkubwa. Kwa hiyo watu wa vipodozi huwa wanajua wanachokihitaji.
Okay.
Kwa hiyo wanafanya kwanza trial. Wakifanya na sisi tutakuuliza kwamba je, kwa sababu vipodozi ni luxury goods, so normal goods. Tuuliza ulishafanya hii bidhaa iko registered? Akisema ndio, tutaomba makaratasi. Na hata kule China kiwanda ambacho utakuwa unafanya nacho kazi lazima kiwe kina documents, kiko registered, kiko legit.
Okay. Kiko registered.
Na wao watawaonyesha. Na wao watawaonyesha kwamba sisi ni Ni wanaita ni verify, I mean ni sijui niwekeje. Ni official verified with the government, so we can produce the cosmetics.
Okay. Sawa. Kwa hiyo sasa hivi rasmi kampuni yetu tumefungua pia na umesema huko China sana.
Naam.
Huko ofisi ziko wapi? Mtu akihitaji huduma zenu inakuwaje?
Huko ofisi kwa sasa Ada Estate.
Okay.
Nyumba namba 6 pale. Ofisi zetu ziko pale na namba za simu. Lakini kwa China tupo kwenye process kwa sababu tulikuwa tunasubiria registration document zitoke. Na mimi hapa sio mkaaji kidogo. Kwa hiyo nitaondoka, lakini ni ways to come. Kila kitu kitakuwa official. Na tukishapata documents zingine za go down, pia tutashare na Tanzania.
Mfanyabiashara wa aina gani unamshauri aje China? Wa level gani? Mwenye mtaji wa shilingi ngapi aanze kuwaza kwamba nataka nije China na mimi?
Mtu ambaye anaweza kuwa na mtaji wa kuanzia milioni 20 kwenda juu, naweza nikamshauri anaweza akaja China.
Au chini kidogo?
Itakuwa ni hasara.
Okay.
Kwake itakuwa ni hasara kwa sababu ukipiga traveling cost, tiketi, malazi pamoja na kuzunguluka pale inaweza ikamcost kama milioni 7 fulani hivi.
Okay.
Na allowance milioni 7 inaweza ifike cash. Kwa hiyo kama dola 3,000 tuseme, milioni 7 kama dola 3,000 kwa sasa hivi. Sababu tiketi inaweza ikamwenda mpaka dola 1,000 na 1,200. Haya, tukichukua hoteli inaweza ikafika mpaka dola 1,500 kwa siku atakazokaa minimum siku 14. Sasa hapo kuna usafiri na kuna chakula. Kwa hiyo ukija kupiga hesabu saba hii hapa nzima nzima inatoka.
Okay.
Kwa hiyo milioni 20 anaweza akatumia ile saba kama nauli kwa ajili ya kupata exposure. Kwamba mimi naenda kupata exposure, sio kufanya biashara, kuja kupata exposure na kuyaona masoko, na ile alionao kidogo akanunua mzigo kuja kukava ile faida alotumia. Kwa kisha kaa sasa akajitafuta vizuri, akienda kwenye 25 30 ziada. Tunadili na watu wote kwenye biashara yetu, wafanya biashara wote, wakubwa na wadogo. Pia kuna riski tutashare baadaye, watu wa kilimo, mashine, watu wa mahoteli, watu wa magari, spare parts, watu wa vifaa vya hospitali, pamoja na hawa wanapenda skuta za umeme hizi. Nao hatujawaacha.
Okay.
Yeah.
Basi na akaunti pia za mitandao ya kijamii pengine mtu ataka kufuatilia huko?
Akaunti za mtandao tunazo, tuna page yetu ya Instagram inaitwa AXLE Group Limited. AXLE Group Limited.
Okay.
AXLE Group Limited TZ.
Website?
Website pia ipo pale pale chini.
Okay.
Ingawa bado ipo under construction, kuna vitu bado havijakaa sawa, lakini ipo pale. Kuna email, kuna WhatsApp na kuna form pia ya kujaza.
Okay.
Yeah.
Basi sawa, mimi nashukuru sana kwa muda wako bro.
Asante sana brother.